Tuachane na hayo. Wakenya wanaotoroka ghasia za maandamano nchini Afrika Kusini dhidi ya wahamiaji wameeleza masaibu ya kutamausha dhidi yao. Baadhi yao wamedokeza kudhulumiwa kwa kuvamiwa na kuporwa mali yao. Jioni ya leo, Wakenya 55 wanatarajiwa kuwasili nchini humo, huku 47 wakiwa tayari wameingia nchini usiku wa kuamkia leo na wengine zaidi ya 200 wakitarajiwa kusafirishwa kurudi humu nchini. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Mwendo wa saa 8 usiku wa manane, Wakenya 47 hatimaye waliwasili nchini kutoka Afrika Kusini.
Alhamdulillah, nashukuru tu Mungu hapo kama nimefika salama. Alhamdulillah.
Ali Sampul ni mmoja wao ambaye alipata afueni kutua nchini baada ya kukwepa ghasia za maandamano dhidi ya wahamiaji zinazolenga raia wa mataifa ya kigeni nchini Afrika Kusini. Ijapokuwa aliporwa mali yake yote, Ali anashukuru kwamba ni miongoni mwa walioponea ukatili dhidi ya wahamiaji wanaoishi nchini humo.
Ile ambaye tulipita hiyo maisha tulipita, Mungu tu ndio amenilinda mimi. Wameiba duka yangu, wameni wame wame waka simu yangu wakashukua, uona meno yangu wakafunja. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Baadaye kila kitu mahali nimetoka mahali ingine mbaya sana inaitwa Durban.
Masaibu ya Ali ni picha asili ya taswira wanayopitia wengi nchini Afrika Kusini, akiwemo Belian Wambogo.
Yes, I did. Hakuna kitu nimebeba kwa nyumba yangu mzima isipokuwa hizo bag mbili mnaona hapo na hii nini luggage nimebeba. Na most of my savings nilikuwa nimeinvest to living a good life, because ukifanya kazi na uishi maisha mzuri, so una understand. And the small savings, manze, si ati nitawadanganya, nikishaingia Uber hapa saizi na nikule siku mbili tatu, that's it. Yeah. So we starting life afresh here.
Takriban Wakenya 100 wamerejeshwa nchini na serikali na wengine zaidi ya 200 wanadokezwa kukita kambi kwenye ubalozi wa Kenya mjini Pretoria wakisubiri usaidizi wa serikali ili kurejea nyumbani. Wadadisi wa masuala ya kimataifa wanahoji kuwa machafuko nchini Afrika Kusini yanatishia sio tu mustakabali wa taifa hilo bali pia Kenya kiuchumi.
Many Kenyans of Somali origins operate businesses in South Africa, closing down. They will definitely come back home, where are opportunities here for them.
Na wakati ghasia hizo zikiendelea, wachanganuzi wa siasa za kidiplomasia wametilia doa utendakazi wa jumuiya ya bara Afrika, wakihoji kimya chake wakati haki za raia wa mataifa ya bara Afrika zinakiukwa.
Not advocate for integration and the trade within the continent. At the same time, a fellow African continent is chasing African community.
There is a key principle of non-interference in the internal affairs of the member state. You don't expect the chairman of the African Union to stand and condemn. That one is a no-go zone to the African Union, and it's understandably so, and that has crippled actually the AU. We normally call it in academia a toothless bulldog because of some of these principles.
Na ijapokuwa maandamano hayo yanaendelea kufifia, kwa raia wa mataifa ya kigeni wanaoishi Afrika Kusini, wengi wanaishi kwa hofu.